Kuna ujumbe watu wa ruqya, kuna ujumbe maridadi kwa watu wa ruqya, watu wa visomo. Jambo la kwanza, waenda kwa mtu raqi, msomaji ruqya, wamwagiza kwamba niletee njoo na jogoo. Sasa huyo jogoo wa ruqya ipi hiyo jogoo? Jogoo wa vipi? Haya, njoo na mbuzi. Jambo lako kubwa sana ili atakiwa uchinje ng'ombe nzima. Kwa nini ng'ombe huyo wa kuhusu nini? Kwa bila shaka huyu ni mchawi kama wachawi, hata kama atakuwa kavaa kanzu. Fahadha sahir, huyo ni mchawi na wala hakuna shaka juu ya uchawi wake. Lakini pia anakuambia niletee majina ya mama. Ya billah, niletee majina ya mama, mama yake aitwa nani huyo? Na Allah katika Qurani aya 5 surati Ahzab atuambia ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Kumbe bila shaka watu waitwe kwa nini? Kwa majina baba zao waliowazaa. Ikiwa muwafahamu sasa, basi waitwe kupitia nini? Ndugu zao. Tumepata kuona wazi hapa, kumbe bila shaka huyu tumeshamfahamu kwamba hadha sahir akuitisha jina la mama la nini? Fahuwa raqi, msoma rukia huyo kavaa kanzu, bonge la kanzu la 30,000, kanzu la 80,000, kanzu la 100,000. Asema lete jina la mama. La kuhusu nini jina la mama? Rukia ya wapi hiyo? Kwa hiyo tunaona kwamba hizi ni katika zile alamati za kumfahamu huyu ni raqi wa kisheria na huyu ni msomaji wa rukia sio wa nini? Sio wa kisheria. Ikiwemo nini? Yuagiza ng'ombe, usikubali. Hapo lazima ukimbie. Yuagiza mbuzi, jogoo la nini? Rukia gani ya jogoo? Lakini kadhalika majina ya kuhusu nini majina? Kadhalika niletee nguo zake za kuvaa, chupi, lete sutaiti yake ya kuhusu nini? Hapa tunapata ujumbe kwamba kumbe kuna haja kubwa ya kutoa tambihi nyumbani kwa zile nguo zinavyoanikwa kwa kina mama zetu, wanawake zetu. Kumbe hawa wachawi wanatumia hivyo vitu. Kwa anaagiza nguo ya ndani, yeye anakuja mwanamke anika ovyo ovyo tu. Waweka pale, si kama ni chupi au nini, ovyo ovyo kabisa kabisa. Kwa sababu umekuwa umepotea. Hawa watu huwa wanazipitia zile, akitaka kufanyia nini madhara wanaenda kuzitumia katika kazi zao. Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Falidhalika nunabihi.